اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khatamil anbiya'i wal mursalin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, mnaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallama, ama leo, ama siku ya leo, wapenzi watukufu, watu walikopo wakiniuliza masala, Maalim Shabani, tunasikia kuna dawa inaitwa Ibtalu Sihri yenye mchanganyo wa miti zaidi ya 32, alafu ikawa kwa dawa moja. Dawa hiyo husaidia katika kutokomeza na kuangamiza majini ya kichawi yaliyokuwa mwilini na uchawi wenyewe. Watukufu wa Islamu, jambo hilo ni kweli, na dawa yenyewe Ibtalu Sihri leo hapa tunayo. Nitawaeleza na matumizi ya hii dawa, namna inavyotumika na ufanyaji wake wa kazi vizuri dawa hii. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kuja katika vipindi vyetu hivi na tukawa tunafahamishana majambo mbalimbali, basi tunafaidika kwa kweli. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, hizi dawa mnavyoziona ndio dawa zenyewe ambazo zinaitwa Ibtalu Sihri, zinaitwa Ibtalu Sihri. Dawa hizi mchanganyo wake ndo kama hivyo nilivyokwisha kukueleza ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ni mchanganyo wa zaidi ya dawa 32. Dawa hizi humu kuna Gustul Hind, kuna dawa humu inaitwa Ibtalu naniliu Harmal. Kiufupi kuna mchanganyo wa bat sauda, bat shufa, kuna dawa kadha. Siku moja inshallah taala tutakuja niwaelekeze hizi dawa namna ya kuzitengeneza kwake pia. Hata kama mwingine yuko mbali anataka kujua huu mchanganyo wake, basi tunaweza tukaelekezana biidhnillahi alkarimu, mkaweza pia nanyi kufaidika na hizi dawa. Lakini ambayo iliyokuwa tayari ni hii hapa, matumizi ya dawa hii ili kusaidie katika uchawi uliopo ndani ya mwili wako, ikusaidie sihiri inayokusumbua ndani ya tumbo lako, ndani ya kiwiliwili chako. Dawa hii lazima ipatikane matumizi ya kwenye uji, matumizi ya kwenye uji, yani itumiwe katika uji. Kuna watu wengi hutaka urahisi, unamwelekeza dawa bwana, dawa hii chukua, tumia, lakini matumizi yake tumia. Oh, mambo ya kwenye uji uji tena bana, hivi hamna dawa nyingine? Hivi wewe kukaa na uchawi mwilini na kuchukua tu uji ukakoroga ukatia dawa ukanywa, yaani umekuwa bize kiasi ambacho hata kutumia dawa ya kukusaidia kwenye mwili wako unaona kwamba haina maana. Ah, dawa ya uji bana, mimi kwenye chai siwezi kuweka. Shehe, ushaambiwa tumia kwenye uji. Kuna siri kubwa ya kutumia kwenye uji tunavyoeleza, kuna maana kubwa, kwa sababu ukitumia kwenye uji kila kilichomo kitaingia tumboni. Ukitumia kwenye chai itajichuja, nyingine itaenda chini, utakunywa maji matupu. Matokeo yake dawa unaiwacha, inakuwa mwisho wa siku hauwezi kutumia tu maji ya vuguvugu. Anauliza mtu masala kama hayo, lakini huyo huyo unayemwambia atumie dawa kwenye uji anaona mzunguko mkubwa wa dawa ya kumsaidia mwenyewe. Huyo huyo anaweza kupewa masharti ya dawa kuogeshwa mara nyingine uchi wa mnyama. Subhanal Malikil Quddus.
Anakwenda kwa mganga wa kishirikina, anaambiwa wewe vua nguo zote, kaa hapa, anafungwa nguo moja, mara nyingine nguo zote, mtu anatolewa, anaogeshwa dawa kwa muda wa siku 7, yuko tayari kuhudhuria na kuoga, lengo uchawi unayemsumbua mwilini upate kuondoka, na hilo liko tayari kulitii. Lakini ukimwambia dawa hii tumia kwenye uji, shehe, imekuwa ni kitendawili kikubwa. Lakini si walaumu, hizi ni mbinu za kishetani. Ukikuta mtu mzito mzito kwenye dawa, shetani ndio anayemkalia kichwani, ambaye usitumie hizo, mzunguko mrefu huo. Wewe upate dawa tu ya kupaka na kunini, ya mambo ya uji uji tena, wewe muda wa kuchemsha uji unao bwana. Yale wanasema ni vita ya kishetani kukuzuia wewe ili usiweze kuitumia hii dawa. Wapenzi watukufu, tunawaomba kwa ajili ya Allah wale wote wanaokuja kuchukua hii Ibtalu Sihri na waliochukua kwa ajili ya matumizi, chonde chonde tumia kwenye uji. Mfululizo huu ukitumia dawa hii biidhnillahi alkarim, ukapata kwa dozi yake iliyokamilika, wallahi alazim, huo uchawi uliokuwa ndani ya mwili biidhnillahi alkarim utaondoka, utaondoka. Na wale wanaofuata wanaotumia basi wanafaidika kwa kweli, wanaleta mrejesho mzuri. Mashallah, Maalim Shabani nimetumia, nimeona hichi kimeondoka, nimeona hichi kimeondoka. Mimi ada yangu nilikuwa siioni, sasa hivi naiona. Mwingine anakwambia mimi nilikopo kukaa sawa sawa hivi, kukaa kitako siwezi, mashallah, sasa hivi nakaa, sasa hivi najisikia na nguvu, najisikia kadha wa kadha. Sasa utakapoona kwamba matumizi ni makubwa, ukaona bora uende kwa mganga wa kishirikina akudhalilishe, hilo sasa unatafuta muhali wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu lazima aende akakuulize. Watukufu wa Islam, hii ni muktasari ambao nilikuwa nataka kukuelezea kwamba tuna dawa hapa Ibtalu Sihri. Hii ni dawa kubwa sana, ni dawa kwa ajili ya kula. Halafu hapa tuna mafuta ya Hizbul Bahar. Mafuta haya mwayajua sana. Leo hatukuja na Mau Shifa, tumekuja na mafuta tu ya Hizbul Bahar. Pia wale wanaosibiwa na maradhi ya jino, yeyote jino la msumbua, yeyote jino la msumbua, anashughulishwa na mashakili ya jino, biidhnillahi alkarim, njoo Ummu Shifa au mpigie Maalim Shabani hilo jino lako, na kuhakikishia ndani ya saa 24 litakuwa limeisha. Nimekupa masaa mengi sana. Lakini ndani siku moja kipindi tunafanya kipindi hapa na Maalim Hamisi, mimi nilikuwa nakwambia hilo jino litapona ndani ya siku 4. Maalim akasema shekhe ni nyingi. Mara nyingi tunaweka bakaa nyingi ili usije ukaona mtu kama muongo. Sema mbona nimetumia bado? Mbona nimetumia bado? Mwalimu yule muongo muongo ule. Ndio maana msemo nakuwekea siku nyingi. Mfano mimi nimekuwekea siku 4, lakini wewe unaonaje ukatumia ndani ya kutwa moja alafu ukawa umepona? Faida inakuwa ni kwa kosa, mwalimu kasema siku 4, kumbe dawa ni siku moja tu. Umeshaelewa? Sometimes tunaenda na zile akili za watu. Ukimwambia mtu siku moja umepona, sema dawa gani hiyo ya siku moja tu tayari wewe ushapona. Huo ni uongo. Lakini ukweli wa mambo, ile dawa ya jino ni kutwa moja tu, shughuli imekwisha, kwa sababu ile dawa inatumika kutwa mara tatu. Yaani unatumia asubuhi, mchana, jioni, na unatumia kuachamia. Habari imekwisha. Siku moja tutakuja nayo hiyo dawa tuwaonyeshe hiyo dawa ya jino insha Allahu taala. Ila leo tulikuja na Ibtalu Sihri, ni dawa hii inayotibu uchawi mwilini, mtu amesibiwa na uchawi. Ukipata hii dawa Ibtalu Sihri, dozi yake inakuwa kama ni hivi. Umeona hivi ilivyo? Dozi yake inaanzia chupa hizi hapa, hizi tatu kama hivi. Hii katika ule ugonjwa mkubwa sana. Lakini hii unaweza kutumia mbili tu kama hizi unavyoziona hapa. Huo uchawi uliokuwa tumboni unaokusumbua kwa uwezo wa Allah unaondoka. Na ukitaka kukomesha zaidi unachukua na mafuta ya Hizbul Bahar. Alafu hapo unaunganisha na Mau Shifa. Sheikh, hapo ile kombola umelikamilisha. Subiria kadari ya Allah tu subhanahu wa ta'ala. Lakini huo uchawi, huyo jini anayezunguka ndani ya mwili, cha mtemakuni atakiona. Cha mtemakuni atakiona. Kurupushani ile utakuta mwili ule kana kwamba vile kuna kitu kinazunguka kinataka kutoka, kinashindwa, kinataka kutoka, lakini wewe usirudi nyuma, tumia. Yani nguvu yaliyokuwepo ndani ya mafuta Hizbul Bahari, waweza ukapaka nje ya tumbo ikaponesha vitu vilivyokuwa ndani ya tumbo.
Yaani unapaka nje inafanya kazi ndani. Maajabu ya haya mafuta ya Hizbul Bahari. Ndugu mtazamaji, chukua Ibtalu Sihri itumie biidhnillahi alkarimu. Allah subhanahu wa ta'ala atakushika mkono kwenye mashakili yako na hiyo hali inayokusumbua itakaa sawa. Leo tulitaka tu tuwaelezee dawa hii ya Ibtalu Sihri kwamba ni dawa mujarabu sana yenye kutibu mashakili mbalimbali. Itumieni waja wa Allah, itawasaidieni. Hata msiokuwa Waislamu tumieni hizi dawa, Mwenyezi Mungu atawashika mkono. Ni mimi ndugu yako Maalim Shaaban nikikuletea habari hizi zenye kukunufaisha. Nyuma ya kamera akisimama vema Bwana Nasor akihakikisha majambo yanakwenda kisawa sawa. Mtayarishaji wa vipindi, mtengenezaji wa vipindi hivi ni Hafidh Suleiman ibn Sultani. Wote hao wakihakikisha majambo haya yanakwenda sawa sawa, kila mmoja yanamfikia hizi habari anazipata kwa uweledi. Ni juhudi zao hao mabwana, Bwana Nasor na Bwana Hafidh Suleiman ibn Sultani. Hatuna la ziada, kulu nzima tunawatakia utazamaji mwema, tunawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.